Mapenzi utani si masihara, mapenzi ni mahaba yalo imara, tukipendana tukishibana itakuwa so. Hey girl, unanifananisha na nani? Wataka nikupe kila kitu changu, unanifananisha na nani? Oh, wanimaliza. So hapo ulipo unafanya nini? Sijui mpenzi we umeshakula, napata shauku ya kukuona, kwani tangu nilipotoka nataka nirudi nyumbani, nikupe story fulani, tukiwa pamoja mezani. Hii kwanza nipigie. Watu wanakwambia, bwana, uliwaza waza nini? Kuna msanii mmoja simtaji jina wa kike ambaye ni dada yetu, nilimuomba kufanya naye, alinitukana. Alinikataa kabisa.
Sababu ulikuwa huna jina.
Kwa sababu nilikuwa sina jina, nasema yeye afanye na underground. Lakini baadaye mimi kuja kuwa sasa star, akataka kufanya ngoma na mimi nikamwambia sister, nisubirie niwe star. It's very simple. Mpaka leo hatuongei.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media. Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogezea exclusive interview tofauti tofauti, na leo tumepata bahati ya kukutana na blaza yetu, au sio bwana, Bey, au sio bwana, aka AT.
AT. Yeah.
Okay, sawa, tuanzie hapa kwanza. Watu wanajiuliza kwa nini umebadilisha ile jina.
Nimebadilisha jina kwa sababu ni mfumo wa biashara ulivyo. Jina lilikuwa lina limit. Nyumbani kwetu Zanzibar na kutoka kuna mtu naye anatumia jina kama la kwangu nafanana, ingawa mimi nimeanza mwanzo. Kwa hiyo tumejaribu kukaa vikao, yeye hawezi kubadilisha, kwa hiyo imekuwa ni ngumu sana. Ni mtu ambaye ananufaika kupitia mimi, uwepo wangu. Kwa hiyo mimi kwangu imeniletea madhara mengi sana. Baadhi ya wasanii wengi walikuwa wakiamini kwamba mimi nawatukana, alafu sikuwa mimi nawatukana. Na baadhi ya vitu vilikuwa vikitokea watu wakiwa wanani blame sana na matatizo ambayo anafanywa na mtu mwingine afu akijua ni mimi, kwa sababu mimi ni AT, yeye ni IT. Kwa hiyo sometime ukizungumza tu kawaida IT, watu wote wanajua ni mimi, kwa sababu ndo nimekuwa famous kwa Zanzibar na hamna mtu ambaye haelewi. So imenibidi lazima nibadilishe. Ni kimfumo wa kibiashara pia inakuwa inatokea sometime jina lazima uchange, na sio mimi duniani peke yangu. Nafikiria hata Kanye West amebadilisha jina kabisa, sasa hivi haitwi Kanye, anaitwa Ye West. Umeona kuna watu kama Wizkid alikuwa anaitwa Lil Prince amebadilisha jina, kuna amebadilisha. So wapo watu ambao ni wengi wamebadilisha majina, na kimfumo wa biashara ni kawaida tu. Hata bidhaa hizi electronics watu wanabadilisha, kampuni zinanunuliwa, majina ya mitandao ya simu haya yalikuwepo yamebadilishwa badilishwa pia. So kimfumo wa biashara iko sawa, wala haisumbui, lakini namna ya kupromote kukaa kwenye hiyo target yako ndo kuna kwa kidogo kuna uzito. Yeah.
Kuna usumbufu kiasi gani ambao ulikuwa unaupata wakati unataka kubadilisha jina?
Usumbufu watu wanaona kwamba utapoteza watu wako, watu wameshazoea hiyo brand name, umeelewa? Kwa hiyo itakuwa kuwaje? Lakini wao walikuwa wanajaribu kuangalia sana domestic ndani, hawakuwa wanatizama nje kwamba huyu mtu kwa nje hata atakavyojiita ana uwezo wa kufanya vizuri, kwa sababu atakuwa kama ni msanii mpya. Kumbuka mimi nafanya vizuri wakati hakuna hii mitandao ya kijamii na kuwa na nguvu kiasi hichi, sijui umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi mitandao ya kijamii anampromote mtu tu mara moja, umeelewa? Na hivi vitu vya kawaida sana. Umeona hata Rayvanny hakuwa anaitwa Rayvanny, alikuwa anaitwa Raymond. Kwa hiyo ikaonekana baina Raymond na Diamond vitakuwa ni vitu vinaingiliana, lazima wabadilishe. Sasa je, kwangu mimi kwa nini limekuwa kama ni geni sana? Sio swala geni, ni kibiashara inaruhusika, lakini namna gani unafanya promotion? Kwa hiyo watu walikuwa wanaona ushapoteza mashabiki, watu wamekupenda hapa, kwa hiyo watu wanakupenda ufanye mziki wa mduara, yaani watu wanakulazimisha sehemu ambayo wewe unaona kabisa hawa wanaangalia wao, hawaniangalii mimi ambaye ninafanya hii biashara, napata uzito kiasi gani. Kwa hiyo mtu anajiangalia ushabiki wake, haangalii yale madhara ya biashara ya kwangu mimi. Kwa hiyo zote ni changamoto ambazo kila mmoja anakuwa nazo. Mimi na changamoto ya watu kwenye dhana, umenielewa? Lakini wao na changamoto pia kwangu mimi kwenye namna gani nita penetrate kupitia hilo jina lingine jipya. Kwa hiyo mimi kwangu naona Ni swala la kawaida, ni swala la muda tu, lakini kila kitu kitakaa sawa. Utasahau, kwani Professor Jay si alikuwa anaitwa Nigga Jay? Sugu ndo alikuwa anaitwa Too Proud. Mbona leo watoto wa 2000 ukaambia Too Proud hawamjui ni nani? Leo ukaambia Sugu anajua. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kawaida kibiashara, sio kwanza mimi katika nchi hii.
Jina lako limetumia muda gani hadi ukaja kubadilisha lingine?
Nimechukua muda mrefu sana, takribani miaka kama 14 au 15. Lakini jina langu la kuzaliwa ndio nimechukua miaka mingi ambayo siwezi kubadilisha. Ili jina tu la hii ni business name. Unaweza ukachange anytime kuliko ile biological name. Kuchange kidogo inakuwa ni shida. Umeelewa? Mpaka uende ukae kiapo mahakamani wapi. Hii jina ambayo nimechange tu nikiwa nyumbani haipo kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa inaweza kuwa ina uharibifu kiasi gani? Sawa, ni kibiashara inaweza kuwa ina tatizo, lakini biashara yoyote ukiona ina tatizo lazima utafute watu ambao wanaweza kurekebisha tatizo ili mambo yaende sawa. Na ni vitu vya kawaida kwenye biashara brother. Hata sina nakwambia mitandao ya simu hii kwani ilikuwaje? Tulikuwa tuna mitandao miwili tu zamani, imebadilishwa jina mpaka sasa hivi mitandao huu umekuja ukiuza unakuja jina jingine, hii ukija inakuja jina jingine. Ni kawaida tu. Yeah, hata nchi zinabadilishwa jina. Mbona leo India wanajiita Barati, jina lao la zamani? Swatini, si ni nchi kabisa ilikuwa inaitwa Swaziland. Kwa sababu kuna Switzerland na Swaziland wakaona we have to change.
Kabidi ubadilishe.
So mimi tu labda yule watu tu sometime wakikosa cha kuzungumza lazima watafute namna gani wanaweza akaleta changamoto. So mimi nimepokea changamoto, ni sehemu ya maisha ya muziki.
Kuna baadhi ya mashabiki umewapoteza baada tu ya kubadilisha jina lako.
Shabiki waga apotei.
Okay.
Mkuja wa kushabikia jambo lazima apotee kwa sababu anakuwa haelewi pa kukaa ni wapi. Sijui umeelewa? Mashabiki ni hawa hawa wanatumia watu wote. Hawa hawa wanaenda kumtukana msanii huyu, hawa hawa msanii akitoa ngoma kali wanakuja kumsifia. Kwa hiyo tumeshawazoea na sisi tunacheza nao vile walivyo. Umeelewa? Kwa sababu ni mashabiki ndivyo walivyo. Na kwenye mpira ndivyo hivyo wapo, na kwenye mziki ndivyo hivyo wapo, na kama vyama vya siasa muda mwingine ndivyo hivyo wapo. Si umeelewa? Kwa hiyo tunakwenda nao kutokana na hali, ndio mfumo wao, tutafanyaje sasa? Yeah.
Kuna baadhi ya makampuni labda ulikuwa balozi kwenye makampuni tofauti tofauti, wakati huo walikuwa wanakuita AT na sasa hivi unafahamika kama jina Bey, Ali Bey. Kuna baadhi ya makampuni wamejitoa baada ya kuona kwamba umebadilisha jina, kwamba na wakajua kabisa ili jina lako ambalo umeliweka sasa hivi hatutaweza kupata profile kama ya kwanza.
Hakuna kampuni yote inaweza kujitoa kwa msanii, lakini kampuni zote zinaangalia faida ipo wapi. Je, jina analipromote vipi ili tuendelee kufanya naye kazi? Sijui umeelewa? Hata kutoka msanii mpya leo anaitwa Kioo, basi akifanya vizuri watafanya naye kazi, kwa sababu wao wapo pia kwa ajili ya biashara. So hawawezi kuondoka kwa msanii kusema huyu atufanye naye kazi, no. Je, jina lako linafanya kazi kiasi gani ili tukupe kazi? Sijui umeelewa? Ndio ipo hivyo. Hakuna kampuni hata moja ambayo inamfukuza msanii. Wakiona mtu kaenda amedrop, wanatafuta ambayo yuko juu ili na wao kampuni yao iendelee kujitangaza na waendelee kufanya biashara. Ndio biashara ulimwenguni jinsi ilivyo. Yeah.
Baada ya kubadilisha jina, vipi kuhusiana na ladha ya muziki wako ambao unauimba, umebadilisha pia?
Of course lazima. Mimi sio mtu ambaye nilikuwa napenda kufanya mziki wa mduara, lakini mziki wa mduara ulitokea kama ni sehemu ya burudani, sehemu ya biashara. So watu kwa kipindi kile wakalazimisha lazima niweko pale. Kwa hiyo na mimi nikaangalia uhitaji wa game ulikuwa unahitaji gani. Lakini mimi sio nyimbo za mduara zinitambulisha kwenye game, ila mziki ambao sisi tunaita Bongo Flava ndio mziki ambao mimi umenitambulisha kwenye game. Wimbo wangu wa kwanza nafikiria ulitoka watu kwanza kunifahamu, sasa ulikuwa unaitwa Mapenzi. Wa pili nilifanya na Malo, alafu nikafanya wimbo mwingine na alikuwa General Rams, alikuwa Lil Ghetto, unaitwa Raha Zako. Hizo nyimbo zilikuwa na flavor tofauti. Kama Raha Zako ni mziki fulani wa ragatoni ambao nilifanya kipindi hicho, baadaye wakaja wakafanya na hao ndugu zetu kina Jay Melody, nina nina totoro. So mziki ambao sisi tulishafanya long time ago. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo sometimes vinarejea, ni kawaida ya mziki jinsi vile ulivyo.
Kwa watoto wa 2000, utupe ladha kidogo tu ya nyimbo ambayo ilikutoa.
Mapenzi utani si masihara, mapenzi ni mahaba yalo imara, tukipendana tukishibana itakuwa so. Hey girl, unanifananisha na nani? Wataka nikupe kila kitu changu, unanifananisha na nani? Oh, wanimaliza. So vitu kama ni ngoma fulani hivi, yani kwa wakati ambao umetoka Yani mpaka leo hii bado watu wanafeel katika moyo wao, kwa sababu tuliweza kucheza na kile ambacho kitakuwa ni future.
Kweli uliomaliza kweli.
Mimi mara nyingi nyimbo zangu huwa natengeneza zinakuwa ni future song. Ndio maana leo ukiwaambia watu hapa, hapo ulipo unafanya nini? Sijui mpenzi wa umeshakula, napata shauku ya kukuona, kwani tangu nilipotoka nataka nirudi nyumbani, nikupe story fulani, tukiwa pamoja mezani. Hii kwanza nipigie. Watu wanakuambia, bwana uliwaza waza nini? So hizi ni future song ambayo nyimbo ambazo zinaishi. Ili nyimbo hii ife na mimi watu wasitumie simu tena wote dunia nzima, na kitu ambacho hakiwezekani.
Hakiwezekani. Nipigie, uliangalia nini?
Nipigie idea yake, nilikuwa kipindi hicho sina simu na mimi nilikuwa natamani sana kuongea na bi mkubwa, kwa sababu ndo naanza maisha yangu da, kwa hiyo sometimes nakuwa sina hela, lazima nitie kizinga kwa bi mkubwa kuone namna kama nipate hela, umeelewa? Kwa hiyo nikaa nawaza, hapa ningekuwa na simu ningemtumia Tamaza, ningemwambia nipigie. Kwa hiyo ikasaundi kwamba nipigie inaweza kuwa ni title kali sana. Hebu ngoja nitengeneze kitu kutokana na hii idea nilionayo. Kwa hiyo ndo nikapata ile idea kutengeneza nipigie. Kupata idea nikapewa beat kama tano, ambapo moja beat ya moja ilikuwa nipigie. Niliweza kutumia beat mbili kutoka kwa Benjamin Busungu. Umeona? Kipindi Kokwa Record. So nikatengeneza nipigie. Kwa hiyo hata mawazo yake kawa nani wa kufanya naye. Kuna msanii mmoja simtaji jina wa kike ambaye ni dada yetu, nilimuomba kufanya naye, alinitukana.
Alikutukana
Alinikataa kabisa.
kwa sababu ulikuwa huna jina.
Kwa sababu nilikuwa sina jina, nasema yeye afanye na underground. Lakini baadaye mimi kuja kuwa sasa star, akataka kufanya ngoma na mimi nikamwambia sister, nisubirie niwe star. It's very simple. Mpaka leo hatuongei. Na anaona kabisa huyu ana kiburi, lakini sina kiburi.
Muongee. Alisahau yale ambayo alikujibu.
Nilimfuata mara mbili. Wimbo wa kwanza ilikuwa Samaki, tulimuomba ingia, alikataa. Na hiyo mara pili hiyo ndo akanisema, tena usinifuatilie nitakutia makofi. Sasa tunakupigana makofi tena. Mimi kofi pekee ambayo mtu anaweza kanipiga labda ile kinywaji, kahawa. Kofi nyingine tena kupigana makofi, ngaza haiwezekani.
Okay.
Kwa hiyo ni namna nilijifunza, lakini kumbe Mwenyezi Mungu naye ilipaswa mimi nimshukuru yule dada kukataa, kwa sababu kumbe kulikuwa kuna mtu sahihi wa huo wimbo. Ndio nikasema hebu ngojea, nikawaza, nikasema da, kuna mtu hapa kwenye nchi ana sauti unique, halafu ni mkubwa na ana uwezo mkubwa.
Kwamba huenda ungefanya naye isingepokelewa kama vile ambavyo Okay.
Nawaambieni Stella Thomas ni mzuri, anajua kuandika mashairi. Ile nyimbo, yale mashairi, ule wimbo aliandika mashairi yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Na nilipomfuata mimi hakunikatalia. Alinikubali kufanya naye kazi. Alinimwambia tu usimamie swala la usafiri kufika mpaka kule. Utaangalia kilomita, mafuta mpaka kule. Na mimi nimefika na sikumpata shilingi. Amefanya kiroho safi na ndio maana wimbo umekuwa mkubwa. So mimi na waheshimu wasanii walionitangulia.
Okay.
Na hivyo hivyo pia tulifanya kazi na Resi Mama Ntilie na wimbo ukaenda viral na hakuna mtu ambaye hakuwa anaupenda. Watu wote wanaupenda mpaka leo.
Okay.
So hiyo ni kitu ambayo mimi imenifunza mpaka leo na waheshimu wasanii wote.
Hebu tumkumbushe Leisi hiyo nyimbo ambayo ulifanya na Leisi kidogo.
We mama entilie, unijazie ahadi nimeshakupa, subiri nikugaie. We mama entilie, nifurahie, naona umeshaanza visa, bora nikuuzie. We mama nipe kidogo, nile nijikune kisogo, leo mimi nimekuja na kigogo, ukae ila usilete zogo, nitilie unijazie, na kama nitamwaga sitazoa mie, nipo tamu tamu mashamu shamu, mpaka mimi nipandwe na wazimu. Basi wacha papara, nikikupa utalala, hapa nipa biashara na utakuja nikera. So ni wimbo ambao kama uliwahi muda, ni wimbo ambao ni ngumu mtu kuweza kufungua. Ulikwenda mbele ya muda. Mimi mara nyingi nafanya vitu ambavyo viko mbele ya muda, ndio maana vinakuwa vinachelewa sana kuwafikia Watanzania. Sijui umenielewa. Na hiyo kitu ni sijui ni sometime inakuwa ni hidaya. Sijui kusema hidaya unanifahamu Kiswahili ni kama zawadi kutoka kwa Mungu. Umeelewa? Kwa sababu mimi napenda sana sometimes mimi naweza nikakaa nikaangalia maji afu nikafuta fikra katika maji ninavyoangalia, halafu nikapata kitu. Ndio maisha yangu jinsi yalivyo. Si tofauti na watu wengine.
Umeimba na kina Leisi.
Ray C ni mtu wa namna gani? Kidogo tu.
Ray C ni dada moja ambaye yuko very straight. Anapenda vitu vizuri. Anapenda wimbo uwe mzuri, umeelewa? Lakini anapenda kushauriwa.
Okay.
Umeelewa? Anakubali na anamheshimu mtu kama atampelekea wazo. Lakini ni dada moja tu mzuri sana katika madada ambao wazuri katika game ya muziki, na yeye ni mmoja yuko mzuri sana. Pamoja na jina lake lilikuwa kubwa, lakini hakukuwa na usumbufu kama mwingine ambaye no, hakunisumbua.
Hakukusumbua kama wengine.
Hata video tulifanya vizuri, alitokea vizuri na alivaa uhalisia. Me to be honest, natamani kufanya wimbo mwingine na Ray C.
Rahisi.
Na nina imani kama tukifanya unaweza ukawa more than huo Mama Ntilie.
Okay.
Amini mimi ninachokwambia.
Sasa hivi upo huko mbele huko.
Sio shida. Sasa hivi unaweza kufanya nyimbo na mtu yote. Hata Marekani watu wanaishi nchi moja lakini wanatofautiana.
Unamtumia tu nani?
Anaweza kunitumia mivoko na hata kama kuna producer tunaweza tukawalk pamoja tukaconnect hizi PC kupitia TeamViewer na tukafanya kazi kwa pamoja. Ni inategemea na aina ya mtandao mnaotumia uko na speed kiasi gani. So dunia imeshakuwa ni kijiji sasa, mobile society tunaishi kwenye hiyo kitu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo sio shida.
Sawa blaza, tufahamu chanzo cha nyinyi ngoma zenu hadi sasa hivi bado zipo kwenye piki, watu wanazitamani sana kuzisikiliza, hata zikipigwa tu kwenye sehemu tofauti tofauti bado watu wana ile hali ya kuicheza, tofauti na ngoma za sasa hivi ambazo unakuta labda ngoma za kina nani zimekaa miaka miwili tu tayari zishachuja. Siri yenu ilikuwa ni ipi?
Mara nyingi tulikuwa tunaangalia kwamba tunafanya wimbo utakuwa una nini ndani yake. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia elimu, tunaangalia uhalisia, halafu tunaangalia na burudani. Tunaangalia vitu vitatu ndani yake. Sasa hivi watu wanaangalia burudani tu peke yake. Hawaangalii uhalisia, hawaangalii na elimu.
Okay.
Na ndio maana hii vitu viwili vimetoka, ndio maana nyimbo inakuwa ina upungufu, haikai sana kwenye game kwa sababu ina vitu viwili ambavyo imemiss. Sijui umeelewa?
Okay.
Chakula unaweza kupika vizuri bila kuwemo chumvi, hakiwezi kuwa kizuri.
Okay.
Hakiwezi kupata ile inatakiwa. Na unaweza ukapika pilau ukakosa ile bizari nyembamba, ikawa sio pilau, ikawa ni wali na makorokoro tu. Sijui umeelewa? So ni kitu ambacho wengi sana wasanii wa sasa hivi wamekuja kwenye mfumo wa kufanya biashara, lakini biashara ile short temporal, yani kama vile tuseme haina tofauti na madada poa, kwamba pay me use nenda.
Okay.
Sijui umeelewa? Tofauti na mwanamke ambaye tayari una mahusiano naye, umeoa, kwamba wewe anytime uko naye. Kwa hiyo mzigo sasa hivi imekuwa kama mtu unaenda kumchukua dada poa, kwamba unamalizana naye unampa hela afu baadaye hamjuani kwa muda mfupi tu, wanaita short time. Game limeisha. Lakini ndio maana kwa kama tunafunga ndoa na music industry, tunafanya kitu ambacho kitakuwa mpaka leo kinakaa. Leo mpaka leo hii watu wanaulizana au wimbo wanipigie mpaka leo upo, mpaka wengine wanavutiwa wasanii wa sasa hivi na aina ya huo wimbo, na hawajui nini kitu gani ambacho kimefanya mle ndani mpaka uwezi, yani wanakuwa na maswali mengi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia madogo wanapaswa pia kujifunza.
Okay.
Si sometimes tuko nyuma ya game, lakini tunakuwa tuna mchango wa ndani ya game.
Okay. Sawa. Wape neno moja wadogo zako bwana ambao wanakuja kwenye game kwa sasa, lakini pia wanataka kufahamu kwamba tukiingia hivi tunashinda kutoka kwa sababu saizi kuna mapiano mengi. Wape neno moja tu, wafanye nini ili waweze kuwa kustiki kama nyinyi ambavyo mmestiki.
Always be you. Kuwa wewe.
Okay.
Chukua ulicho nacho, omba ushauri kwa watu, chukua mawazo ya watu ambayo yanafaa, then tengeneza kitu, be you.
Okay.
Hakuna njia nyingine, lakini zidisha sana heshima kwa watu wote. Sasa hivi kumekuwa na utamaduni wa wasanii hao ambao wanatoka. Mashabiki wanaotutukana pia nao ni watu wazuri. Sio, umeelewa? So unapofanya kazi sanaa, kubaliana pia kuna watu ambao hawakupendi watakutukana. Mimi matusi ni sehemu ambayo ipo katika kazi yangu, ingawa hayanifurahishi. Sema natukanwa kwa sababu watu hawanijui kiundani, hawajui nini ninachokisema, na hawajui mchango wangu upoje katika game, na hawajui wapi nataka nichangie sasa hivi ili kwenda kwenye game. Kwa hiyo ninakubali kwa sababu ndio uhalisia. Mtoto anaweza akatukana tusi akiwa hajui maana yake, mpaka umkanye, umueleweshe, akishaelewa kwamba hili ni tusi anaacha. Sijui umeelewa? Hakuna mtoto ambaye atazaliwa hivi usipomkanya kwamba usiseme kumradhi, kusema kumanina, kwamba Ukimwachia tu anaona ni neno la kawaida, kwa sababu kwake lina sound ni neno la kawaida, lakini ashasikia watu. Lakini ukimkanya na kumpiga, anajua hili halitakiwi kutumika, sio neno zuri. Kwa hiyo hapo anaacha. Ndio maana kuta ukilisema baba ametukana, kwa sababu umemfunza na ulimkanya. So ndiyo maisha ya jinsi yalivyo, wasijisahau sana. Ingawa okay, it's okay, watu wengi wanakuwa na blame kuhusu mapiano na nini. Sometime tunafanya biashara ya mziki wa Afrika nzima. Hatuwezi kufanya biashara mziki wa Tanzania. Mziki wa Tanzania ndio umefikia hapa tulipofika. Ili tuweze kuenda mbele, tunahitaji pia kupata changamoto ambazo zimo ndani ya mziki wa Afrika. Tunahitaji kufanya biashara na watu wa Afrika. So Bongo Flava sio mziki ambao umeingia kwenye masikio ya watu kibiashara, hata duniani ni neno tu la Bongo Flava, lakini reality kwa sasa hizi hakuna. Labda nyuma ulikuwepo wakati wetu sisi, sawa, lakini wakati sasa hivi hamna, amekuja wakati wa kibiashara. So what we do katika biashara, so sisi ni Waafrika, tuna kitu kinaitwa Afrobeat. Afrobeat sio za wa Nigeria. Tuna kitu kinaitwa fusion. Fusion sio mziki wa Ghana wala sio mziki wa watu wengine wa West, ni mziki wa watu wote ambao wanaweza kufanya. Na uzuri wa fusion, hata Justin Bieber amefanya wimbo wa fusion. Yeah, sorry sio wimbo wa kizungu kama ulivyokaa beat zote. Sorry. Ameimba Kiingereza, sawa, lakini mfumo wa beat umekaa kifusion, ndio maana Waafrika pia wengi walipenda ule wimbo. Na hata nyimbo nyingi zinafanyika hivyo. Hata wimbo walofanya Shakira Waka Waka sio ni mziki wa Kiafrika. Tunahisi ni mziki wa Kiafrika, lakini ile ni fusion, kwamba hata wazungu pia nao wana feel. So watu wako kwenye mfumo wa biashara kuangalia, okay, tunataka tufanye kazi na dunia, na dunia ipoje? Kuna bara la Amerika, sawa, kuna bara la Afrika, kuna bara la Europe, kuna bara la Asia, umeelewa eh? Kuna mabara mengine ya visiwani, yani mabara yapo saba jumla. Sisi tunajumlisha tu manne, lakini yote yako saba. So nini kinatakiwa kufanyike? So watu wanachukua kila mahali kitu wanaweka kwenye kitu kimoja, ili kokote itakapokwenda watu wawe wanaweza kufeel. Yeah.
Sawa.